Inasogea.
Chukua naondoka, chukua naondoka.
Nitumie nafasi hii kuzisihi taasisi nyingine za kifedha na wadau wengine muendelee kuunga mkono jitihada hizi kwa kuhamasisha, kukuza uelewa na kujenga uwezo wa jamii na taasisi mbalimbali katika kuhifadhi mazingira yetu. Na serikali itaendelea na kampeni kote nchini kujanisha na kupendezesha miji yetu. Na kwa hiyo natoa wito mtuunge mkono, na kwa kufanya hivyo mtachangia juhudi za serikali katika kukabiliana mabadiliko ya nchi na pia kutekeleza mikataba ya kimataifa kama mkataba wa Kyoto, mkataba wa Paris, na nina imani kwamba tukiunganisha nguvu zetu hili litawezekana. Inasikitisha kuona vijana wengi siku hizi wanapoteza maisha kutokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo kisukari na shinikizo la damu, magonjwa ambayo kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na mtindo wa maisha, ulaji usiofaa na kutofanya mazoezi ya mara kwa mara. Kwa hiyo ninafurahi kupitia mbio hizi CRDB mnaelimisha Watanzania juu ya kutunza afya, uwepo wa magonjwa yasiyoambukizwa, jinsi ya kuyatambua na kujikinga pale inapowezekana na upatikanaji wa tiba. Na ninawasihi sana hata baada ya leo muendelee kuhimiza Watanzania wote kuishi maisha yanayofuata misingi ya afya bora, kuendelea kufanya mazoezi pamoja na kuwa na bima ya afya. Lakini pia napenda kuwasihi Watanzania wenzangu, utaratibu wa kufanya mazoezi iwe ni wa kudumu kwa kila mmoja ili tujiepushe na maradhi na pia kujipunguzia sisi wenyewe pamoja na serikali mzigo mkubwa wa gharama za matibabu ya magonjwa yanayoweza kuepukika kwa kufanya mazoezi mara kwa mara.
Mafanikio tuliyoyapata kwa mwaka 2020 yalipelekea mbio hizi kutambulika kimataifa na Chama cha Usajili na Upimaji wa Mbio za Kimataifa na Shirikisho la Kimataifa la Michezo wa Riadha. Hii si tu imekuwa ni heshima kwetu kama benki, lakini ni heshima vile vile kwa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwa benki kiongozi nchini Tanzania, Benki ya CRDB inatambua kuwa ina wajibu wa kushiriki kikamilifu katika kusaidia jitihada za serikali katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili jamii yetu. Kwa kutambua hili, benki yetu imeweka sera endelevu ya uwekezaji katika jamii inayoelekeza 1% ya pato letu baada ya kodi kila mwaka kuelekeza katika masuala ya jamii, na hasa hasa ikizingatia maeneo ya afya, elimu, mazingira na uwekezaji kwa wanawake na vijana.